Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo. Leo ambapo mama kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mume wake Bikira Maria. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile 16 mstari ule wa kwanza b, ule wa 6 na wa 7 na ule wa 10 hadi ule wa 13a. Somo letu la pili kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ile ya 4 mstari ule wa 13 na ule wa 16 hadi 18 na ule wa 22. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ile ya kwanza mstari ule wa 16, ule wa 18 hadi wa 21 na ule wa 24. Tunapoyasoma masomo haya kwa kina, tunaelewa na kuelezwa tabia ya Mama Bikira Maria, tabia ya Yosefu na kile ambacho kupitia wao basi Mungu anataka kukionyesha, yaani kuzaliwa Mwokozi wetu. Na katika hili basi somo la kwanza na la pili inaelezea ahadi hiyo na utimilifu wake na kupitia Mama Bikira Maria na Yosefu kama baba mlezi na mlishi wa Yesu Kristo. Lakini katika hili tuzame sana katika kumfahamu Mtakatifu Yosefu. Licha kwamba maandiko matakatifu hayasemi sana kuhusu yeye zaidi ya Yesu na Bikira Maria, lakini yamesema kwa uchache wa maneno, lakini maneno haya yana uzito kwamba alihesabiwa kuwa mtu wa haki. Yosefu kama mtu wa haki. Kwa nini mtu wa haki? Yusufu au Yosefu, na kati ya mila na desturi za Kiyahudi, uchumba ulikuwa unaenda zaidi ya sio chini ya miezi 6. Na katika miezi 6 manake amkutani kimwili, ni wakati wa maandalizi hayo. Na hebu fikiri, kabla ya mambo kuwa sawa, Yusufu anagundua Bikira Maria ni mjamzito na ili hali hajafanya chochote. Hebu niambie, unajisikiaje wewe kama mwanamume? Lakini vile vile hali hiyo, ingawa Bikira Maria alishafunuliwa hayo na malaika Gabrieli, lakini ilikuwa vigumu sasa, ni kwa namna gani atamweleza Yosefu ili aelewe. Ilikuwa ni ngumu, mazingira haya yalikuwa ni magumu sana. Lakini tunaona wote wawili, Mama Bikira Maria na Yosefu, ni watu ambao walikuwa na imani sana, na imani hii ndiyo iliyobeba unyenyekevu wao. Kumbuka Mama Bikira Maria alitoka katika familia mama yake Ana na baba yake alikuwa anaitwa Yoakim, na familia hii ilikuwa na imani kweli. Tunaambiwa tunaposoma maandiko matakatifu kwamba na vile vitabu ambavyo vilitengwa, Apocrypha books, tunaambiwa familia hii walikuwa na imani sana, na mapato yao waliyagawanya katika makundi matatu. Kwanza kwa ajili yao wenyewe, lingine ni kwa ajili ya maskini, na fungu lingine walienda kulitoa kama sadaka kanisani kama shukrani. Kwa hiyo tunaona kabisa Bikira Maria alilelewa katika familia ambayo ina hofu ya Mungu. Kama msichana basi alijitambua na alijiweka safi muda wote. Lakini hapa anashirikishwa kazi kubwa ya ukombozi. Bikira Maria anachukua nafasi ya Hawa na kuendeleza historia nzima ya wokovu wetu. Si kazi rahisi. Sasa pamoja na hayo kufunuliwa kwake kwa mama wa Mungu, atamwelezaje Yosefu? Sasa Yosefu alipogundua akaamua amwache kwa siri. Kwa nini? Kingetokea nini kama Yusufu au Yosefu angeweka jambo hili wazi? Ingekuwa ni mauti kwa mama Bikira Maria, kwa sababu tukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 22 mstari wa 21 na kuendelea. Unaona adhabu ambayo watu walikuwa wanapewa, hasa binti akigundulika kwanza hana ubikira, siku anakutana na mume wake, au kukutana na hali hiyo ilikuwa na Bikira Maria, ni kupigwa mawe mbele ya mji wao, ili wazazi wake wajue, kwa sababu hawakumlelea vizuri, na watu wengine wajue ili wajifunze. Kwa hiyo Yosefu, kwa kile ambacho hakukijua sawa sawa, hakutaka awe ashiriki umwagaji damu huo. Kwa hiyo aliamua kumwacha kwa siri. Kwa maana yake nyingine, alilipa swala hilo muda. Akiwa katika hali hiyo, anatokewa katika njozi, mchukue mama Bikira Maria, mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata katika hili linahitaji imani ya kutosha. Yosefu anaamini, analipokea, anampokea mama Bikira Maria. Yusufu hapa amechukua tabia ya kondoo. Unajua, ukimtizama mbuzi na kondoo, tofauti yake iko kwenye mkia, ndugu yangu. Mkia wa mbuzi uko juu kama antena, wa kondoo umeenda chini. Maana yake nini? Kondoo hufunika mavi yake kwa mkia wake, lakini mbuzi hawezi. Mambo kila kitu ni wazi. Sasa maana yake nini? Yosefu kwa tendo hili la kutaka kumwacha kwa siri, lakini akiwa katika sintofahamu hiyo, anapata ujumbe mchukue mama Bikira Maria, kwa sababu mimba ilikuwa Roho Mtakatifu na kitabu zalio kitakuwa kitakatifu kwa ajili ya wokovu, wameondolea dhambi ya watu. Yusufu hapa anakuwa kondoo, anamfunika mama Bikira Maria katika aibu yake hiyo, lakini vile vile anafanya kazi kubwa ya wokovu. Sasa swali ni kwako na mimi ni je, wewe baba katika familia una kifua cha Yusufu kuyabeba mambo, hasa pale tunapokuwa katika hali ya sintofahamu? Usipokuwa na imani thabiti iliyojengeka katika unyenyekevu, hautaweza kufanya hayo. Katika kuona, kufikiri, kuamua na kutenda, tunahitaji moyo wa Yosefu. Vile vile Bikira Maria katika hali hiyo alikuwa katika hali ngumu sana. Ni kwa namna gani atamweleza mchumba wake huyu katika hali hiyo? Naye vile vile aliyaweka moyoni. Lakini katika hali hii ya sintofahamu, Mungu anaingilia kati kuyaweka sawa. Maana yake nini? Unapokuwa katika jambo lolote lile usilolifahamu sawa sawa, usianze kumlaumu Mungu. Muulize Mungu, muombe Mungu, haya anayopitia ambaye siyafahamu, unataka kunifunza nini? Hapa ndipo tunapofunuliwa neema na baraka za Mungu. Ndugu yangu, yako mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu. Kwanza kama kanisa katika ujumla wake, na kanisa kama chombo cha wokovu. Maana yake nini? Kanisa linabidi liwe na moyo na kifua hicho cha Yusufu. Kuna mambo mengine inabidi tuyape muda, tufikiri sawa sawa, lakini wakati huo tuendelee kuomba ili Mungu afungue mwanga na baraka yake. Na nafikiri kanisa lina tabia hiyo. Kanisa sio chombo cha kulipuka kutokana na vitu vinavyotokea. Lina muda, linachunguza sawa sawa, kuwa na huo moyo wa kuona sawa sawa, kufikiri sawa sawa na kutenda sawa sawa. Lakini tukija katika nafasi ya kila mmoja wetu katika maisha ya kila siku, hasa kifamilia, baba katika familia ni kama jalala, linabeba kila kitu. Pokea kama shoko mzoba. Yani baba katika familia ni kama shoko mzoba. Wakati mwingine tunabeba wazazi wetu, hasa kina baba, tunabeba mizigo mizito katika familia, mitikiso, lakini sisi tu ambao tuko ndani ya gari hilo hatuonji hayo mabonde, lakini mzee anaumia, anayabeba hayo. Na ndio maana wapendwa, ukiangalia katika familia zetu, wanaotangulia hasa kufariki kati ya baba na mama, wanaume wanatangulia sana. Kwa sababu gani? Ndio mashoko mzoba ya familia. Kuyabeba mambo mengine ni mazito. Mwanamume unabidi kulia mwenyewe kwenye kichaka, kulia mwenyewe kwenye kichaka. Wakati mwingine unalia, mtoto anauliza, baba, mbona macho yamekonda?
Unamwambia tu mwanangu, acha tu, nilikuwa nachoma kichaka hapo, kwa ule moshi ndio umenifanya macho yakawa mekundu, lakini ndio shock absorber. Kwa hiyo ni kuwa na kifua kama cha Yosefu, na hili ndio tunaambiwa kwamba alihesabiwa haki katika hayo. Ndugu yangu, ukiwa baba, ukiwa mama kwenye familia, tujifunze katika familia takatifu ya Yosefu, Maria na Yesu. Na hasa leo tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu, tuwaombee baba wote katika familia zetu waweze kuyatazama mambo katika kina chake, nayo waachukulie katika uzito wake, lakini taratibu na kuyapa muda. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tujalie moyo na unyenyekevu uliojengeka katika imani thabiti, ili tuone mambo sawasawa, tufikiri sawasawa na kuhukumu sawasawa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie sikukuu njema, lakini usiache kushare, ku-LIKE, ku-SUBSCRIBE na ku-COMMENT ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi njema. Asanteni, utakie siku njema.